Wakizungumzia bajeti hiyo, baadhi ya wasomi na wataalamu wa mambo ya uchumi wamesema bajeti na matumaini japo imeendelea kujikita kwenye vyanzo vile vile tangu uhuru.
Sisi tunafanya adjustment ya inflation siku zote. Kwa nini kodi itoke kwenye vinywaji? Inatakiwa kuwe na control kusudi mwananchi wa kawaida aweze kujinafasi, akitaka kunywa bia, akitaka kunywa chibuku, akitaka kunywa soda na kadhalika, aweze kujinafasi katika nchi yake. Kwa hiyo hakuna kitu kikawa kamilifu moja kwa moja, lakini nadhani hayo ndiyo mapungufu ninayokuelezea kwamba inalenga kukamua kule kule ambako wakati wote imekuwa inakamua.
Mwenyekiti wa wazazi CCM Taifa Alhaj Abdalla Bulembo amesema bajeti hiyo imetoa majibu mazuri kwa wananchi, hasa katika kutimiza baadhi ya ahadi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi mwaka jana.
Naipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, naipongeza bajeti. Bajeti imegusa yale ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa anasema kwenye kuomba kura, yale yaliyoko ndani ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mfano, tulisema mikopo ya watu wa kijiji, yani kila kijiji, kila mtaa kupata milioni 50. Nimeona budget bilioni 59 point something kama sikosei. Tulisema tutatengeneza treni. Tayari nimeona kwenye budget wameweka hela kwa ajili ya kuanzisha standard gauge. Tumesema tutaanzisha mahakama ya mafisadi. Tayari nimeona kama 2 point something billion or whatever ambayo inaenda kwenye swala la kuanzisha shughuli hiyo ndani ya mwaka huu. Mimi nasema ni sherehe na ni chereko kwa Watanzania wote.
Wananchi wa kawaida nao wameeleza baadhi ya yale yaliyowafurahisha katika bajeti hiyo.
Mimi siwezi kuongea kwa ajili ya watu wote, lakini mimi binafsi imenifurahisha sana kwa sababu ili serikali iweze kutoa maendeleo yaende kwa wananchi lazima iwe na pesa, na pesa kama inatumika vibaya haingii serikalini, ina maana serikali itakuwa na nia njema ya kuleta maendeleo kwa wananchi, lakini sasa itashindwa. Kwa hiyo sasa unapoweka mahakama kama ile, maana yake ni kwamba kwanza haki tendeke, ichunguzwe kisheria, atakayeonekana kwamba ametumia vibaya fedha za umma kwanza atashughulikiwa kisheria, na pia ikiwezekana zirudishwe zile pesa.
Mtazamaji, bajeti iliyowasilishwa bungeni na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango imeonekana kuzua mjadala mrefu. Wengine wanasema bajeti hii ni pasua kichwa, wengine wanasema bajeti hii wanaona kama haina utofauti na bajeti ya mwaka jana, lakini wengine nao wanasema bajeti hii imeonekana kuwa ni nzuri sana, hasa pale ambapo imeonekana kuna baadhi ya fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya uanzishwaji wa mahakama ya mafisadi kama shilingi bilioni 2.5, jambo ambalo limeonekana kuwafurahisha wananchi walio wengi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.